Hawawezi kumshauri rais. Maanake nini? Huwa wanaweza wakaingia kwenye chama cha huyo rais na wakashauri kwamba jamani, haya mambo yanavyoenda sio sawasawa, tunaona harufu ya ukabila.
Ndio.
Badala ya kutafuta legitimacy ya kisiasa Kilimanjaro, kwa sababu mmemfunga mwenyekiti Mbowe, actually mnaendelea kuchochea ukabila. Hii mna sentiment tribalism, and this is dangerous. Ninafikiri hii kesi imekaa kipuuzi.
Ndio.
Sio aibu Mheshimiwa Rais ukamuagiza DPP atoe hii kesi mahakamani. Sasa wajinga wanasema watamfuata kwenye chai asubuhi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, wakina Fatuma kule, wakina Sabiti kule, wakina Heche kule kwenye Twitter space wameongea sana. Ukimtoa sasa hivi rais utaonekana unaogopa. Rais akiogopa uovu, rais akiogopa uovu sio udhaifu.
Pa.
Rais akientertain injustice ni udhaifu.
Ndio. Ndio.
Sijui kama naeleweka. Yani mimi nikiwa humble kwa ajili ya haki sio unyonge, sio udhaifu. Ila mimi nikiwa na kiburi kupursue injustice, huo ni udhaifu. Udhaifu kwa kuwa humbleness kwenye ukweli, unakuwa dhaifu kwa kuwa na kiburi katika masuala ambayo yanaumiza binadamu.
Ndio. Ndio.
Sasa kazi ya usalama wa taifa ndio hiyo. Nimeangalia mfano nani Uingereza, Boris Johnson, kwamba waziri mkuu Boris Johnson, waziri mkuu anahojiwa na polisi kwamba amevunja protocol ya COVID restriction.
Yeah. Boris Johnson. Yeah. Ndio.
Look, angalia hiyo civilization ni Maria, kwamba waziri mkuu anakwenda kutoa statement polisi kwamba amevunja protocol ya COVID restriction.
Ndio.
Hapa kwetu una usalama wa taifa ambao wanaona hali ni mbaya, wanaona political legitimacy ya Chama cha Mapinduzi inakuwa chini, badala ya kushauri namna nzuri sasa ya kuend power kwa chama kingine cha kisiasa in case uchaguzi unakwenda kuwa terminate CCM kwenye ballot box, wanashauri wizi wa kura.
Ndio.
Wanashauri wizi wa kura, wanashauri kurudi
Sio tu kwa wanashauri, wana coordinate, wana coordinate kabisa.
nisamee sana dadangu, nimeongea vibaya. Wana coordinate, alafu wakisha coordinate sasa hivi wana coordinate mpaka ukabila. Yaani, ngoja nimeshuka kidogo huku chini niongee na wana coordinate mpaka ukabila kwamba wana sasa nenda Mwanza kusanya Wasukuma, ukishakusanya hawa Wasukuma wakuite Chifu Hangaya.
Pole. Pole hasira.
Ukimaliza Mwanza nenda Kilimanjaro, tafuta mtu feki anaitwa Mariale, akusanye wazee wa Kichaga, tengeneza hapo na Wapare wakina Msuya waweke hapo pembeni, wale waje wakuvishe nani, ili upate legitimacy ya kisiasa Kilimanjaro. Ukiwa unatoka Kia utasimama pale Hai, tumesha kuandalia watu, utawapungia mkono kidogo. Hai ndo jimbo alilokuwa anatoka mwenyekiti Mbowe, itaonekana unakubalika na public ina accept na public imeamua mahakama ifanye kazi yake.
Da.
Amini, unauliza iko wapi intelligence? Yaani kwenye kipindi hiki ambako kuna inflation, kuna ugumu wa maisha, una numbers ya watu wanatoka university, shule za kata, hakuna kazi, una machinga numbers mamilioni wako barabarani.
Hamna ile.
Mama zetu, mama wa miaka 60 wanauza socks za mitumba, chupi ya mtumba katika miaka 60 ya uhuru, chupi ya mtumba is a deal.
Ndio.
Yaani msichana anavaa top ya mtumba anajivunia. Katika miaka hiyo ulitakiwa kuwa na intelligence services ambayo haidili na vitu minor hata kidogo.
Ndio.
Sasa kesi iliyoko mahakamani ya mwenyekiti Mbowe, unasikiliza ushahidi. Shahidi anauliza ni hawa ni wahalifu, sio wahalifu.
Ndio.
Wakati unawatafuta uliwatafuta wakafanya ugaidi, wakafanya ulinzi. Nani alianza kumtafuta Mbowe? Hebu niambie, huyu mtu hajaonana na mwenyekiti Mbowe 10 years ago. Alafu yeye ndo anamtafuta mwenyekiti Mbowe. Yaani wanamtengeneza wao wenyewe, mtafute Mbowe.
Yaani alafu ameshindwa hata kusema uongo.
Hebu niambie. Yaani huyu mtu hajatafutwa na Mbowe. Huyu mtu anaitwa ameplan ugaidi, hajamtafuta huyu mtu miaka 8 iliyopita, toka 2008 anasema, sio? Hajamtafuta sio mwenyekiti, ukisoma kwenye ile nani. Baadaye anamtafuta yeye. Nimeamua kusalimia mwenyekiti, huko wapi? Anaenda mpaka na kumsalimia. Haya, sasa Unahitaji walinzi wewe. Labda nitafutie walinzi basi ambao ni professional, watani protect maisha yangu na watu wangu. Huyu mtu baadaye anakuja kutoa ushahidi.
Mm.
Leo anaenda mahakamani anasema hawa watu hawajawahi kufikiria ugaidi, hawajawahi kupanga ugaidi, ila niliwaambia wakiona kuna dalili zote za mambo ya uhalifu waseme.
Mhm.
Ushahidi wa kipumbavu kabisa.
Yani
Ungekuwa una majaji wenye integrity,
Mm. Ah, wange dismiss.
anafunga jalada, anasema jamani, angesema hivi, angeenda kwa Sija akamwambia ili jambo linaigawa nchi, ili jambo linaizalilisha mahakama, mimi nataka kudismiss hili jambo.
Eh, anafunga na dismiss. Mm. Mm.
Huyu shahidi mwenyewe kwa ushahidi huu anatakiwa aende anakokaa kina Mbowe, sio atokee sero ya jela, aende anakokaa kina mwenyekiti Mbowe.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa Maria, kama una aina hiyo ya viongozi, una aina hiyo ya intelligence
Mhm. Mm. Mm.
ya kwamba wanaweza wakatafuta legitimacy ya kisiasa kwa rais kwa kumtengenezea dili za michongo, kwamba akitoka hapa sasa tutampeleka Nyasa, sasa tunafanya nini?
Mhm. Ndio. Mhm.
Inaonekana uchifu umepigwa sana, sasa tufanye tumtafute Malasusa. Anaibisha kanisa la KKKT huyu askofu, mimi ni MKKT, anaibisha kanisa kabisa huyu.
Mm.
Mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwa imara.
Ndio.
Eti mnaenda kumshukuru rais, eti mnaenda kumpongeza rais kwa birthday yake siku moja baada ya birthday. Sio jambo baya kumpongeza rais, lakini kwa level hii ya viongozi wa dini mnakusanyana mahali kama 50, eti mnatoa na matamko toka Mungu toka Samia anazaliwa Mungu alimjua.
Ndio. Mhm.
Alimjua ndio, mbona iko clear tu, ndio maana yuko.
Ndio.
Ushamba, ushabiki, actually national security ambayo ina watu ambao wana intelligence, haya mambo wanayakataa
Mm. Mhm.
kwa sababu huwezi kumlisha mtu kwa propaganda, huwezi kumpa huduma ya afya mtu kwa propaganda, huwezi kumpa mtu chakula kwa propaganda.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa turudi, kwa nini gharama za maisha zinapanda?
Mhm. Ehe.
Una aina hii ya utawala katika utawala wa nchi.
Mhm. Mhm.
Sijui kama unaelewa. Una aina hii ya utawala katika utawala wa nchi. Cabinet ni wakina nani?
Mhm. Mhm.
Cabinet ni wakina nani? Unaiona cabinet ile, unamwangalia waziri wa fedha, unaangalia statement zao daily, unaangalia mijadala ndani ya bunge,
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
unaangalia courage ya wabunge juu ya taifa lao.
Ndio.
Angalia pesa ya COVID ilivyokuja, nchi nzima haikutulia.
Mm. Kwanza zimeishia wapi? Kuna mtu hapa kauliza akasema hizo pesa zimeenda wapi? Mbona kimya sasa?
Alafu nisikilize Maria, ilikuwa dola milioni ngapi?
Mhm.
Dola milioni ngapi?
Ilikuwa nyingi. I think ilikuwa 500 million in total.
Sasa 500 million dollar
Ni pesa nyingi sana.
Maria, ni pesa nyingi, ni pesa kidogo sana. Ilitakiwa hiyo pesa isimamiwe na wakuu wa wilaya wala sio waziri, kwenye taifa ambalo lina watu ambao ni thinker.
Kweli lakini. Mm.
Hebu niambie, hiyo pesa wabunge wote ndio ikawa ajenda bungeni,
Mhm. Mhm. Mm.
mawaziri wote ikawa ni ajenda bungeni, waziri mkuu ikawa ni ajenda bunge, ajenda, rais ikawa ni ajenda, CCM ikawa ni ajenda.
We, ndio. Mhm.
Dola milioni 500, dola milioni 500 haiwezi kununua cheni za Beyonce.
Mhm.
Sijui umeelewa dadangu? Yaani dola ukiona watu
Ndio, nimekuelewa. Yaani sisi tunaangalia kwa akili zetu kama individual, lakini kama nchi sio pesa. Nimekuelewa sana.
dola milioni mia, dola my dear, dola milioni 500 kwamba nchi nzima inakaa kimya, unaweza ukaona level yao ya thinking kuhusu economy na kuhusu fund, mambo ya fedha.
Mhm. Mm.
Wewe una nchi leo, ameongea Heche vizuri sana.
Mhm.
Una nchi leo, angalia infrastructure ya Dar es Salaam, angalia infrastructure ya Arusha.
Mhm. Ndio.
Tanzania toka imepimwa na mkoloni,
Mhm. Mm.
Tanzania haijawahi kupimwa tena na serikali kwa 5%.
Mm.
Sijui kama
Kupimwa kivipi?
unanielewa eh?
Ah ah, sijakuelewa.
Nasema yani ukiangalia kwa mfano miundombinu ya Dar es Salaam na Arusha na Mwanza na kila mahali, miji haijapimwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Leo Tanzania hakuna post code. Unajiuliza, hakuna post.
Hamna.
Actually shirika la posta Tanzania halifanyi kazi. Juzi mimi nilikuwa kwenye kikao cha balozi na niliingia kwenye Zoom meeting, nilipata link nikaingia kwenye Zoom meeting ya balozi hapa Canada.
Nikawa nasikiliza watu wanauliza.
Hujakoma tu Lema, si ulitolewaga wewe?
Watu sijakoma, na siwezi kukoma kwa kweli. Watu wakauliza mbona shirika la posta linashindwa kutoa mizigo Tanzania kuleta huku? Eh? Angalia leo dunia imehama kutoka kwenye commodities kwenda kwenye teknolojia.
Ndio.
Leo Amazon ama eBay ama nani, they cannot be able to trade with Tanzania smoothly.
Ndio. Ni kweli.
Umeelewa?
Ni kweli.
Hawawezi.
Tena inachukua muda mrefu sana delivery hizi za Amazon sasa hivi.
Hawawezi kutrade Tanzania smoothly. Hakuna post code. Una waziri wa fedha, una waziri wa viwanda na biashara, hawaoni kama hilo ni tatizo katika uchumi wa nchi.